Kamati ya mashindano katika kikao chake kilichokaa tarehe 13 imepitia michezo hii, na kwa mujibu wa kanuni wachezaji Deus Kaseke wa Singida United na Shaban Dihile wa Green Warriors wamefungiwa kucheza mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kutoingia uwanjani na timu zao, na pia hawakuwepo wakati timu zikipeana mikono katika mchezo uliokutanisha timu hizo Januari 31, mchezo namba 73 uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Adhabu hizi zitatumikiwa kwenye michezo ya kombe la shirikisho inayofuata. Ningependa kutoa maelezo zaidi kwamba hii adhabu zilizotolewa ni kwa mujibu wa kanuni ya kombe la shirikisho ambayo iko hapa, kanuni namba 31, ambayo kwa mujibu wa kanuni namba 31 inarifaa kwamba adhabu ya kosa hilo shirikisho la mpira wa miguu lirifae sheria namba 37D ya ligi husika, ya kanuni ya ligi husika. Kwa hiyo hii kanuni inasema kwa adhabu turifae kwenye kanuni ya ligi husika, ambapo kanuni ya ligi kuu ambayo wako Singida United na ile ligi daraja ya pili ambayo wako Green Warriors inasema adhabu ni mechi tatu na faini ya shilingi 500,000. Kwa msaada zaidi kwenye kanuni ya ligi kuu ni kanuni namba 37 kifungu cha 7D. Aidha, mchezaji wa Singida United Kambale Salita amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF, itamtolea maamuzi kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu pinzani kwenye mchezo huo.